Tuna takribani mabucha 6, mabucha bubu. Wadau wetu bado wanaendelea kutotii maelekezo ya sheria yalivyo kwa kuendelea kuenenda kinyume cha utaratibu. Bado mabucha ni machafu, bado upimaji wa afya ni tatizo, bado matumizi ya magogo yapo, matumizi ya nondo chafu na uuzaji wa nyama ambazo kimsingi hazijakaguliwa machinjioni. Lakini kama tunavyofahamu, sheria hii inataka mnyama akaguliwe machinjioni na auzwe buchani. Kwa hiyo bado hii ni changamoto kwa wadau wetu. Kwa hiyo tunatoa elimu pale inapolazimu, tunawapiga faini ili pengine kuwakumbusha kwamba ni takwa la kisheria, wanatakiwa wafuate utaratibu kadiri ya sheria ilivyo.
Unakuta changamoto ilikuwa ni kubwa, ikiwepo kuruhusu watu wasiohusika kuingia eneo la machinjio. Lakini pia na baadhi ya wanyama wale kama mbwa wanakuja wanaingia tu ovyo ovyo ovyo. Ukilinganisha hapa ni eneo la kutolea ile huduma ya nyama. Ndio maana imetupelekea mpaka sasa tuanze kuziba maeneo hayo kwa maana ya uzio, ili tuweze kulimonita vizuri eneo, maana ndio chakula ndio kinapo sehemu inapotokea hapo maeneo.